Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Kupitia hayo niliyopitia, kama si Mungu kutumika na kumtumia rais wa nchi, si ajabu nisingekuwa nimesimama hapa leo.
Shangilia. Bwana Yesu, sadaka hii inapotolewa ni sehemu ndogo sana ya kile ambacho umewabariki nacho watoto wako, lakini wanaleta kama alama. Bwana Yesu, tunaomba madhabahu yako hii, tunaomba mbingu zako na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Basi sasa mnaweza kunyanyuka na sadaka.
Aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro, Lengai Ole Sabaya, leo hii amefanya ibada ya shukrani katika kanisa la Ebenezer Restoration Ministry for All Nations lililopo katika jiji la Arusha, lengo ikiwa ni kumshukuru Mungu kwa yale ambayo amepitia katika maisha yake. Pamoja na mambo mengine, Lengai Ole Sabaya akiwa ameambatana na ndugu jamaa na marafiki, amemshukuru Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kusimamia haki katika masuala mbalimbali ya kisheria, jambo ambalo lilifanya yeye kuachiwa huru katika kesi mbalimbali ambazo alizokuwa akikabiliwa nazo. Sabaya akiwa kanisani hapo ametangaza msamaha kwa wale waliomkosea pamoja na wale aliowakosea.
Ninamshukuru sana mama. Ninajua mlivyopiga miguu kuja na kurudi miguu yenu, mawazo yenu mkiwa mmefadhaika. Hata wakati mwingine nikiwa nawaambia itaisha, muamini. Mungu alikuwa ananipitisha kama mama ulivyosema, kwa sababu Mungu alisema kama nisingeweza nisingepita. Niliweza, ndo maana akachagua nipite na kushinda kwa ajili ya utukufu wake. Mchapieni Mungu makofi mengi. Jessica, wewe ni mfano. Umenipa sababu elfu za kuwaheshimu wakina mama na wasichana. Lakini ni kuwaheshimu tu, huyu ndo mke wangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata huko Mungu amenibadilisha, nimebaki na huyu mke wangu mwema. Umenipa nafasi ya kujua ya kwamba hata dunia igeuzwe mara ngapi. Alikuwa ananihadisia namna ambavyo nilipofungwa ikachorwa kitu katuni kwamba nitatoka nikiwa mzee natembea na mkongojo. Lakini Mungu wa wanadamu akipanga, sauti ya Mungu ndio sauti ya mwisho. Mungu akubariki sana Jessica. Mungu akubariki sana mama yangu. Mama, Mungu akulinde na akutunze daima. Nguvu zako zisipungue, uendelee kwenda juu kama tai. Sasa hivi unapopiga magoti kuomba Mungu aseme namlipa huyu mama maradufu kwa sababu ya yote aliyopitia. Dada yangu Neema na shemeji yangu, simama vizuri, pacha wangu. Dada Neema simama basi. Huyo dada hapo ni dokta, ni rafiki yangu, naongea anacheka kwa sababu sisi ni mapacha. Dada, Mungu akubariki sana. Saa nyingine niko jela unanifokea mbona siombi, lakini nimemwachia Mungu. Mungu akubariki sana dada yangu. Mungu ambariki sana. Mchungaji Askofu Langasi, nimesimama hapa baada ya kuachiwa huru kifungo cha miaka 30. In fact 90. Nilifungwa miaka 30, 30, 30, 90, lakini inaenda kwa pamoja. Kwa hiyo siku moja inahesabu siku tatu. Nilikuwa na timu ya mawakili waliokuwa wananitetea mahakamani wakiongozwa na Moses Mauna. Mungu alikuwa anawatumia. Naomba Moses Mauna yuko Dar es Salaam, naomba waliopo wasimame. Fridolin Gwemelo, naomba usimame. Jamani, mpigeni sana makofi huyu. Fauzia Mustafa Akonai, naomba usimame. Mpigieni sana makofi huyu. Pamoja na kule Moshi wakati fulani Emmanuel Ngaiza, naomba usimame. Pigieni makofi. Mebaki yeye na Sylvester. Watu wote walifika mahali wakawatisha kuambia mwacheni huyo afai, amepotea. Nafikiri nguvu za Mungu zikasema sauti yenu haitoshi, wao wakaamua kuendelea na mimi. Mungu awabariki na awalipe maradufu. Leo nimesimama hapa kusema Mungu amenitendea mambo makubwa na ametumia wanadamu. Nilipoenda jela mara ya kwanza, Tarehe 4 mwezi wa 6, na mnisikilize vizuri, kulikuwa mahabusu peke yake 1411 mwezi wa 6 tarehe 4 2021. Rais wa nchi Mama Samia akaweka utaratibu wa kuhakikisha kwamba msongamano unaondoka, na akawasamehe wengine na akawakimbiza jeshi la polisi na akaondoa ubambikizaji. Nimetoka jela kuna watu 180 mahabusu. Ukishindwa kumshukuru jirani yako aliyokutendea wema, hata Mungu anaona shukrani unayompa ni unafiki. Ninamshukuru sana Rais wa nchi hii Mama Samia Suluhu Hassan. Kupitia ibada hii huyo mama ajue kwamba kuna watu hawana smartphone wametoka jela kwa kauli yake. Ajue kuna watu wako vijijini waliandikiwa kunyongwa hadi kufa, waliandikiwa miaka 30, na kama si kauli yake mpaka leo wangekuwa jela. Nataka huyo mama popote ajue ya kwamba vita yoyote anayopigana nayo huko alipo, wako watu ambao hawana hizo simu za mikononi za kupiga kelele, lakini wanapiga magoti wanamwombea mama uendelee kuishi daima. Hata mimi niwaambie leo, kupitia hayo niliyopitia, kama si Mungu kutumika na kumtumia rais wa nchi, si ajabu nisingekuwa nimesimama hapa leo. Mjue ya kwamba tuna rais wa aina yake na Mungu amemtumia kuleta haki na usawa. Mwenye haki anapata haki yake na aliyedhulumu anapata pia haki yake. Muombeeni na Mungu ambariki sana. Jambo la mwisho, natangaza kwenye madhabahu hii. Natangaza kwenye madhabahu hii. Maneno mengi yalizungumzwa. Watu wengi wakadhani pengine nimewakosea. Watu wengi wengine ambao hata siwafahamu nao wakanunua yale maneno wakisema Sabaya ni mbaya. Wakatengeneza cheni kubwa kwa kadiri wanavyoiweza. Nimesimama kwenye madhabahu na kusema kama kuna mtu yeyote nimemkosea na kwa moyo wake wote anajua nilimkosea yeye, mbele za Mungu namuomba anisamehe. Na mimi nasema mbele ya Mungu anaishi hapa, kama kuna mtu yeyote anadhani alinikosea, iwe shahidi, iwe kutengeneza kesi yoyote, iwe alinisingizia, iwe alinisemea uongo, popote nimesema leo kwa kibali cha Mungu nimemsamehe. Na ijulikane leo ya kwamba Mungu wa madhabahu hii amenipatanisha mimi na hao watesi wangu. Kama wataendeleza vita, na iache hiyo vita ipigane, hii madhabahu ipigane yenyewe. Nimenyanyua mikono juu ya kwamba sitapigana na mtu, sitagombana na mtu, nimesamehe kila mtu, lakini atakayeendeleza vita yoyote ya uongo ya kunisingizia, ninaiacha hiyo vita apigane na Mungu wa madhabahu hii. Ninamshukuru sana Mungu. Ninawashukuru sana walioniombea bila hesabu. Ninamshukuru tena sana Mama Samia Suluhu Hassan. Ninawashukuru sana majaji waliotenda haki bila wakati mwingine kwa kuzongwa zongwa. Thawabu yenu mtaipata kwa Mungu mwenye haki. Huyo Mungu aliyenihurumia na akawatendee na ninyi maradufu. Au akawasaidie watoto wenu na familia zenu. Si kuwatoa kwenye vifungo vya jela, awatoe kwenye vifungo vya umasikini na utasa wa kila aina. Mungu awaletee upendeleo juu yake kwa jina la Yesu. Mchungaji Kalinga, ninakushukuru sana kunipa nafasi ya kutoa shukrani. Nakushukuru wewe na mama mchungaji. Mimi nilikusikiliza kwenye redio mara moja, kesho yake asubuhi nikaja hapa. Umeniambia mambo mengi ambayo yametokea. Leo nilikwambia siku moja kwamba mimi Nitajibu kwenye madhabahu hii ya huyu Mungu. Na leo niwaambie, hakuna cha uganga katika taifa hili, hakuna cha uchawi, hakuna cha usihiri, hakuna cha utaalamu wa Wakaldayo, lakini yuko Mungu ambaye anabadilisha mambo saa yoyote. Huyo Mungu nimekutana naye jela, huyo Mungu nimekutana naye hapa, amenifundisha. Maana kule jela, kuomba ukae mchungaji, maana kule jela kushoto ni ukuta, kulia ni ukuta, nyuma ni ukuta, mbele ni ukuta. Sehemu peke yake unaweza kuangalia mbali ni juu, ishara ya kwamba ukiwa kule atakayekutoa ni Mungu peke yake. Nimekutana naye uso kwa uso na amenitendea maajabu. Ushuhuda huu si wangu, ushuhuda huu ni kwenu, ni kwa viongozi wenzangu, watumishi wa serikali, wabunge, ninyi waheshimiwa madiwani, mjue ya kwamba waganga wameshafeli, lakini yuko Mungu wa taifa hili anayotenda kazi. Ninasema asante, nasema Bwana, nasema asante, ewe Mungu wangu. Ninasema Bwana, nasema Yehova, nasema asante, ewe Mungu wangu. Oh, hakuna Mungu kama wewe Bwana, hakuna Mungu kama wewe, tena hakuna Mungu kama wewe, ewe Mungu wangu. Bwana wewe ni Alfa na Omega, Bwana wewe ni Alfa na Omega, tena wewe ni Alfa na Omega, wewe Mungu wangu. Nasema asante, Bwana, nasema asante, oh, nasema asante, ewe Mungu wangu. Mheshimiwa Pastor Kalinga, ninaomba kumtambulisha kwenu baba mkwe wangu Mzee Thomas Nasari. Kwamba tu mzee usimame hapa hapa, sogea kidogo hatua moja tu. Mchungaji, nilipokuwa jela huyu mzee walimfuata na mama wakamwambia, mtoto wako ameolewa na jambazi, amepotea, achana naye. Yeye akasema atakachoamua ameamua. Kumbe nikaja kugundua Mungu ndo alikuwa anasukuma hayo maneno ndani yake. Mzee, Mungu akubariki sana. Unajua wakati mwingine nikija pale nyumbani mzee hatuongei kwa sababu utaratibu zetu wakwe, ukipita hivi ndio unaona mara nyingine napita huku ili usione nimekosea ukaniambia ukamwambia badilishe mawazo. Kwa hiyo sio nakukwepa, lakini leo mbele za Mungu niseme umenifaa sana na Mungu akubariki sana. Salamu hizo ziende kwa mama yangu, angetakiwa kuja mama yake Jessica anaumwa mguu, ulienda kumuona kuhani na kushukuru sana, na salamu hizo zifike kwake. Mungu akubariki sana. Ubarikiwe daima. Kufikia hapo mchungaji, mimi nakushukuru sana na washukuru wote walioruhusu nitoe sadaka hii ya shukrani. Na sasa mchungaji, sijui utaweka utaratibu gani kwa ajili ya sadaka, lakini ninaomba kanisa zima mnisindikize kutoa sadaka hiyo ya shukrani, kwa kuwa unaposhukuru pia Mungu ndo anafungua na milango yako mwenyewe. Kwa sababu mchungaji, nilikuwa nasema mara zote, siku Ayubu alipoombea uteka wa marafiki zake, siku hiyo Mungu ndo alimfungua yeye. Kwa hiyo naomba mnisindikize kwenye sadaka ya shukrani, na washukuru wote kwa kuja, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.